إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير البرية أقصاها وأدناها، وهو أبر بني الدنيا وأوفاها، وأبدل الخلق رشدا من ضلالتهم، وثل بالسيف لما عز عزاها. دعانا إلى الإسلام وجنبنا عبادة الأصنام، وسنمنا ذروة عز لا ترام، ونثر يفوخ الشرك نثرا ليس له من بعده نظام. فصلوات الله وسلامه عليه ما التأم شعب، وعلى كعب كعب، وألاح في الأفق كوكب، وأقام يذبل وكبكب، وآله وصحبه ومن سلك سبيلهم ما دار نجم في فلك. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Kichwa cha khutba yetu na mada yetu ya leo ni swali linalosema: je, unataka kupendwa na Allah? Ni nani ambao kwamba kati yetu hapa hataki kuwa ni mwenye kupendwa na Allah tabaraka wa taala? Je, mtu huyo yuko? Bila shaka hata mtu muovu atakwambia mimi pia nahitajia kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Sote tunataka kupendwa na Allah, kwa sababu tukipendwa na Allah sisi ndo tutafaidika, wala yeye hafaidiki chochote. Kama vile tukikasirikiwa na kuchukiwa na Allah sisi tutadhurika, wala hakuna chochote yeye yadhurika. Sote tunataka kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Hii kuelewesha ya kuwa hautakuwa ni mwenye kupendwa na Allah mpaka uweze kufaulu mtihani. Ukifaulu mtihani utapendwa na Allah, lakini ukifeli mtihani hautakuwa ni miongoni mwa watakaopendwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hiyo, ikiwa wataka kupendwa na Allah, lazima ujiandae kidete, ujiandae vizuri, ujue ya kuwa alama pekee ya Allah kukupenda ni pale atakapokupatia mitihani, ni pale atakapokupatia matatizo, ni pale atakapokupatia mashaka, ni pale atakapokupatia masaib wa ibtilaat. Ndio kwa maana hiyo hakuna watu wanaopendwa zaidi na Allah kuwashinda mitume wake, na hakuna watu katika dunia hii wametainiwa zaidi na misukosuko mizito kushinda manabii wa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa kweli wataka kupendwa na Allah, jua ya kuwa ukweli wa kupendwa na Allah unathibitika baada ya kutahiniwa na Allah tabaraka wa taala.
Na kabla ya mtu kutahiniwa hatuwezi jua sisi ukweli wake. Allah yajua ukweli wake ni mzuri ama ni mbaya kabla hajamtahini. Lakini mitihani inaletwa ili sisi tupate kugundua mwema ni yupi na muovu ni yupi. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, Allah apate kutofautisha baina ya wazuri na wabaya. Kwa hiyo tunawaambia wale wote ambao kwamba wako na mitihani, wale wote ambao kwamba wako na matatizo, wale wote wako na mashaka, wafahamu ya kuwa hiyo ni bishara ya kuwa Allah tabaraka wa taala yuwapenda. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza akasema, inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha waman sakhita falahu as-sakht wa ala qadri al-iman yakunu al-bala. Hakika Allah tabaraka wa taala akiwapenda watu anawatahini. Ukiwa wewe uko katika mtihani, kabla kulalamika na kumwelezea Allah mitihani uliokuwa nayo, kwanza inusha mikono yako na umshukuru Mungu kwa kuwa amekujalia miongoni mwa wale ambao kwamba anawapenda. Allah akimpenda mja anamtahini, na haya mapenzi baada kutahiniwa itazalisha kitu kinachoitwa radhi ama kitu kinachoitwa hasira. Yoyote ambao kwamba ataridhia kwa mtihani aliopewa na Allah, kwa sababu Allah anampenda yeye, basi Allah atamridhia huyo mtu. Na yoyote atakayechukia kwa mtihani aliopewa na Allah, kwa kuwa Allah anampenda yeye, bila shaka mtu huyo atakuwa ni mwenye kuchukiwa pia na Allah tabaraka wa taala. Ni nani kati yetu yuko tayari Allah amchukie? Hivi katika dunia hii ni nani ambaye kwamba hana shida? Kuna mtu ana shida? Hata yule unayemwona bilionea huenda zake zikawa ni nzito kushinda zako ulizokuwa nazo. Shukuru Mungu wewe maskini. Ukialikwa utapakua aina yoyote ya chakula ule, na yule na mapesa yake, lakini atakula mboga ya kuchemsha na mkate wa kuchoma. Budget haizidi shilingi 50 iwapo wewe utaenda kununua. Lakini wewe ukialikwa, walillahi alhamd, waweza kula chakula cha kuzidi 2000, hamna wasiwasi kabisa. Ni ile tu hauna pesa, lakini ukialikwa unajua kutumia fursa na opportunity, tunasema never comes twice. Kwa hiyo kila mmoja ajue ya kuwa hakuna mtu anaishi katika dunia hii hana shida. Allah ametupatia matatizo na ametupatia shida, si kwa malengo ili atutese, ni kwa malengo ili atukomaze na tuwe watu vizuri zaidi. Leo unamwambia mtoto wako kuwa uyaone, akiwa akiyaona bila shaka na yeye pia atakomaa, si ndio? Na dhahabu imezidi kuwa na thamani na kuwa mzuri pale ilipochomwa vizuri. Lan talmaa idha lam tatahammal alihtiraq, hauwezi kung'aa ikiwa hauwezi kuvumilia wakati wa kuchomwa ili upate kung'aa. Kwa hiyo ukitaka kung'aa na kung'ara vizuri, lazima uvumilie kuchomwa. Ndio maana manabii wa Allah tabaraka wa taala walivumilia misukosuko na mitihani. Tufahamu ya kuwa sote kila mmoja na mitihani yake, na Allah tabaraka wa taala ametupatia hii mitihani ili tugundue kabisa kwamba sisi ni mafukara, tunatakiwa turudi kwa Allah, tunyenyekee. Yeye anatupa mitihani ili turudi kwake, tumuombe yeye atuondoshee mitihani. Anafurahika pindi mja wake anapoinusha mikono yake kumwomba, ewe Mola wangu, waijua hali yangu, naomba uniondoshee dhiki zangu. Hii ni furaha na faraja kwa Allah tabaraka wa taala. Kinachotakiwa ili maisha yako siku zote iwe ni furaha na ni khair, ni wewe ukiwa katika neema uwe katika subra, na ukiwa katika neema uwe katika shukr, mwenye kumshukuru Allah, na ukiwa katika mashaka na tabu uwe ni mwenye kusubiria. Lakini binadamu amekosa uadilifu. Ndo Allah akasema katika Quran, innal insana lirabbihi lakanud, hakika binadamu yomfanyia Mola wake kanud. Kanud ni vipi? Pale atakapokuwa katika neema yofurahika sana, Lakini akiwa katika mashaka na tabu yalalamika sana. Alipokuwa katika neema hakumkumbuka Mungu ambao kwamba amemneemesha akamshukuru vizuri. Lakini akiwa katika adhabu yalalamika Mungu amemtesa na amemuingiza katika mashaka. Hii ndo binadamu alivyo, katika adhabu na mateso na matatizo yalalamika, lakini katika raha na starehe yomsahau Allah. Ndo akasema Allah katika Qur'an, wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibi wa idha massahu ash-sharru fadhu du'ain 'arid. Tukimneemesha binadamu anatupuuzia na anaketi mbali na maamrisho yetu na kutusahau, lakini pindi akipatwa na shari, hapo ndipo anakuwa na dua panapana, dua kubwa kubwa. Fa idha massa al-insana ad-dhurru da'ana li janbihi au qa'idan au qa'ima falamma kashafna anhu dhurrahu marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massa. Binadamu tukimneemesha, tukimtia katika madhara, anatuomba akiwa amelala, anatuomba akiwa ameketi, anatuomba akiwa amesimama, anatuomba kwa hali yote. Lakini pindi tunapomuondoshea madhara yale, ka'an lam yad'una ila dhurrin massa, anabadilika na kuwa kana kwamba si yule aliyotuomba wakati amepatwa na madhara. Hivi ndo binadamu tulivyo. Sasa wewe ukitaka kuishi maisha haya, ubakie daima dawama uko kwa happiness, daima dawama uko kwa raha, daima dawama uko kwa mazuri, jua ya kuwa ma asabaka lam yakun liyukhtiak wama akhta'aka lam yakun liyusibak walau ijtama'at al-umma ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bima qad katabahu Allahu lak walau ijtama'at al-umma ala an yadhurruka bi shay'in lan yadhurruka illa bima qad katabahu Allahu alayk rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Ishi ukiamini kwamba kilichoandikwa kikusibu hakitawacha kukusibu, na kilichoandikwa kikukose bila shaka kitakuwa ni chenye kukupata. Watu wakikusanyika wakunufaishe, hawatakunufaishe isipokuwa kwa lile analolitaka Allah. Watu wakusanyike wakudhuru, hawatakudhuru isipokuwa kwa lile analolitaka Allah. Kalamu imeshaandika na imeinushwa na nyaraka zimekauka. Lau ingekuwa mafanikio yako inaenda kwa watu wakitaka ufanikiwe, na kuanguka kwako inaenda kwa watu wanavyotaka uanguke, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angesimamisha daula ya Kiislamu. Yusuf alayhi salatu wassalam angekuwa mfalme wa Misri. Kumbe vile vitimbi walivyokuwa wanamfanyia ndugu zake, wanamfanyia Yusuf, ndo ilikuwa ndo njia ya Yusuf kuweza kuwa mfalme wa Misri. Lau hawangemtupa katika kisima, lau hawangemuuza kama mtumwa, lau hangefungwa jela zaidi ya miaka 10 bila hatia, mwisho angeipata natija ya kuwa mfalme wa Misri. Kwa hiyo wewe unapopatwa na shida, ishi kwa neno moja tu, kwa raha mshukuru Allah, na kwa tabu sema alhamdulillah, na pia kuwa na subra, na ujue ya kuwa hakuna mtihani usiokuwa na mafanikio. Hamna, hakuna mtihani usipokuwa na mafanikio. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair in asabathu as-sarraa shakara fakana khairan lah wa in asabathu ad-dharraa sabara fakana khairan lah. Ajabu iliyoje kwa mambo ya mu'min. Na mambo ya mu'min peke yake ndio ya ajabu. Akipatwa na zuri anashukuru na inakuwa ni khairi kwake, akipatwa na baya anasubiri na inakuwa ni khairi kwake. Hii ni jambo, ukiwa kwa hali hizi mbili peke yake utaishi na raha daima dawama. As-sabru huwa alladhi yusayiruka ila Allah, fa idha nafada al-mu'inu min as-sabri min qalbik istawhashat al-haya. Hii subra ndo inakupeleka kwa Allah na ndo inakufanya upate mapenzi ya Allah kwa kusubiri. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah anawapenda wenye kusubiri. Kwa nini wewe usifarajike tu kwa kuwa Allah anakupenda ukisubiria? Hivi kati ya mitihani inayokupata na mapenzi ya Allah utakaoyapata, ni lipi bora na ni lipi kubwa zaidi? Mtihani au mapenzi ya Allah tabaraka wa taala? Siku zote ukijua uzito wa malipo utapata uwezo wa kuvumilia mateso.
Siku zote ukijua uzito wa malipo utapata uwezo wa kuvumilia mateso. Ndio kamwona mtu usiku yatakikana alale, lakini akipata kazi na pesa mzuri usiku atakesha afanye kazi, kwa sababu kuna mshahara mwisho wa mwezi. Kilichomfanya aweze kukesha ni nini? Ni mshahara na usubiria kwa mwezi. Na wewe kitu kitakachokufanya uweze kusubiria mtihani ni mapenzi ya Allah tabaraka wa taala utakayoyapata iwapo utakuwa ni wenye kusubiri. Al-imanu shatrun minhu, al-imanu shatrun minhu shukrun wa shatrun minhu sabrun. Wa hadhihi al-haya imma yawmun tatakaddaru fihi ma'ishatuk wala rubbama bakat fihi aynuk fatahtaju ila dawa'i as-sabri. Imani nusu ni kushukuru na nusu ni kusubiri. Na hii uhai wa maisha hapa duniani, pindi maisha yako yatakuwa na tabu na dhiki, na mara nyingine dhiki hizo zinaweza kupelekea hadi machozi yakabubujika katika macho yako, hapo hakuna dawa nyingine itakayokupatia faraja isipokuwa ni subra peke yake. Au annaha neema, au ukapata neema halat bisahatik, neema hiyo uko nayo wewe umeipata, fala budda laka an tashkura, hauna budi wakati huo unatakiwa uwe ni mwenye kushukuru. Fa anta baina sabri wa baina shukri hatta talqa Allah, maisha yako yote wewe uko baina mawili, ukipatwa na zuri washukuru, na ukipatwa na baya wasubiri mpaka siku ile utakutana na Allah tabaraka wa taala. Wasaidu minna maashira al-ahbab man kana yafrahu bi'ita'i llahi wa yafrahu biakhdhi llah, mwenye furaha na saada ni yule ambaye kwamba anafurahika pindi Allah anampatia na anafurahika pindi Allah anachukua alichompatia. Huyu ndo ataishi na furaha na atakuwa na happiness. Kama vile wafurahika wakati wewe umepewa na wengine hawajapewa, basi usihuzunike wakati yule aliyokupatia amechukua kile alichokupatia. Mmoja katika wanawake, mama mtoto wake amekufa. Hivi nyinyi wazazi mnaonaje? Baba waweza jiziwia, lakini mama mtoto wake akifa, hasa akiwa ni mdogo bado mbichi mbichi, yuumia kiasi gani? Yuasikia machungu kiasi gani? Lakini huyu mama ambaye mtoto wako amekufa yuatabasamu na kufurahika. Watu wanashangaa, vipi ni chizi wewe nini? Asema nashindwa nipate uchungu kwa msiba nilioupata, ama nipate furaha kwa malipo nitakayoyapata kwa msiba nilioupata. Kwa sababu malipo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna yoyote mtoto wake atafariki amshukuru Allah na afanye istirja, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, illa makazi yake yatakuwa peponi. Kwa hiyo mimi niumie kwa msiba niliopata, ama nifurahike kwa malipo mazuri inayoningoja kwa msiba niliopata, nao ni pepo. Akawa ni mwenye kufurahia pamoja na kuwa amepata msiba. Yoyote atakayejua malipo yanayomgoja baada ya kusubiri, bila shaka atakuwa yeye ni mwenye kufurahika kwa mitihani inayomkuta. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu siku ya Kiyama wakiwaona waliosubiri kwa mitihani malipo yao iko kiasi gani, watatamani na wao warudishwe duniani, si wapate mitihani tu. Tukradhu ajsaduhum bil maqarid, yani mili yao ikwaruzwe kwa reki za moto. Hiyo ndio maisha yao, ili wakienda akhira wapate ujira wa subra uliokuwa mkubwa. Watu watatamani hivyo. Leo hapa duniani hakuna mtu atamani tatizo, bali wengine tunaona matatizo yetu ni makubwa kuwashinda wengine. Lakini tembeeni muone, tembeeni muone. Ikiwa wewe waona tatizo uko nalo, jua ya kuwa wewe tatizo lako ni dogo, na kuna watu wana matatizo makubwa kukushinda wewe. Na njia pekee ya kufurahika kwa mitihani uliopewa na Allah ni pale utakapofahamu waliokuzidi katika mitihani. Ukifahamu waliokuzidi katika mitihani, utajua ni namna gani wewe uko katika neema kubwa sana. Nilishangaa sana niliposoma kisa Abdullah ibn Mubarak amepita mahali yasikia mtu yarudia maneno haya: alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat.
La yafturu an hadhihi almaqulati alhasana, hachoki wala hawachi kuyataja haya maneno mazuri. Abdullah ibn Mubarak akasema, wacha nikamuone huyu mtu yuko na neema gani inayomfanya kila wakati akariri haya maneno mazuri. Akaenda kumwangalia, amempata mtu kipofu. Kitu cha pili, mikono yake miwili imekatwa. Kitu cha tatu, miguu yake miwili imekatwa. Na mtu huyu arudi haya maneno, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Akamuuliza huyu Abdullah ibn Mubarak, yule jamaa hamuoni kwa sababu ni kipofu. Amuuliza, wewe ni neema gani uko nayo? Macho mawili hauna, mikono hauna, miguu hauna, ni neema gani uko nayo mpaka unamshukuru Allah sana? Akasema maneno ya busara sana, na kweli majibu yake yalinifahamisha mlemavu si aliyepata upungufu wa maumbile yake, bali mlemavu ni aliyokosa mahusiano na Mola wake. Huyu ndo mlemavu kikweli kweli. Akasema, namshukuru Allah liannahu huwa alladhi a'tani qalban shakira wa lisanan dhakira wa jasadan ala albala'i sabira. Namshukuru Allah kwa sababu yeye ndo amenipa moyo wa kushukuru, yeye amenipa moyo ulimi wa kumtaja yeye, yeye amenipatia mwili wa kuvumilia mitihani yake yeye Allah tabaraka wa taala. Ndo maana namshukuru Allah. Wewe ambao kwamba ni mzima, vipi umemshukuru Allah? Kumshukuru Allah si kusema alhamdulillah kwa mitihani unaopata, kusubiria kikweli kweli ni habsul qalbi والفؤاد عن التسخط وحبس اللسان عن فحش الكلام وحبس الجوارح عن أفعال الشنيعة الدنيئة السيئة القبيحة. Kusubiri kikweli kweli lazima uwe na mambo haya matatu. Kitu cha kwanza, uziwie moyo wako usichukie mtihani uliopewa na Mola wako. Kitu cha pili, uziwie ulimi wako usiongee mabaya kwa mtihani uliopewa na Mola wako. Wallahi hakuna mtihani Allah anatupatie isipokuwa una kheri na sisi. Na lau Allah atatufungulia ghaib, kwa nini ametupatia hii mitihani, tutatamani tuishi aliyokuwa tuko ndani ya mitihani. Lau tungefunguliwa ghaib tukajua mbona Allah ametupatia hii mitihani, utabakia kila wakati ukitamani laiti ungekuwa ndani ya mtihani. Nakumbuka wakati wa corona kuna shekhe mmoja kutoka Saudia ilikuwa amealikwa na channel fulani, TV fulani, nadhani ni Iqra TV, amealikwa tu muhadhara. Baadaye katika kuelewana na kukubaliana hawakupata kuelewana vizuri, maelewano wao wenyewe wanajua. Yule shekhe akaambiwa basi haina haja uje tena. Shekhe yule anaeleza kisa hichi, anasema nilichukia sana. Kwa nini tumekubaliana, tumeongea vizuri, imefika wakati wa vitendo wamebadilisha, tumeshindwa kuelewana, wakanambia la, basi baki, siwezi safiri tena. Lakini nilipogundua kwa nini nimebakishwa, niliwashukuru walionibakisha, wala sikuwachukia tena. Manake ndege niliyokuwa nisafiri nao ilipata ajali, watu wakafa katika ndege hiyo, ilipata ajali. Nikashukuru alhamdulillah, yangu ilikuwa haijafika. Kwa hiyo lau utajua ilmu alghaib, kwa nini Allah amekupa mitihani, wallahi tutafurahia kwa mitihani ambayo kwamba tumepewa. Tubakie tu ndani ya furaha kwamba mtihani uliokuwa nao Allah ndio amekuchagulia ukupate. Hii toshelezeke kwamba Allah hakuchagulii kitu chenye shari na wewe. Amekuja mwanamke mmoja anamuuliza Daud alayhi salatu wassalam, arabbuka dhalimun, je, wewe Mola wako ni dhalimu? Daud anashangaa, maneno gani wasema hayo? Je, Mola wako ni dhalimu? Kwa nini wasema hivyo? Asema mimi nina watoto wawili na walea, nazunguka sokoni kuuza nguo fulani nilizoshona na shanga, nguo ambayo kwamba ameshona na shanga, yuaziuza ili apate kumlisha mtoto wake, watoto wake. Siku hiyo mbeba nguo hiyo chache kama hankachifu hivi ama tambara fulani kama rida. Amekuja ndege mkubwa, amechukua ile nguo akapanda nao juu akapaa. Asema nilianza kumfukuza yule ndege mpaka mwisho nikachoka nikamkosa. Sasa watoto wangu watakula nini? Watalala njaa, watakufa. Daudi ambaye usiseme hayo maneno.
Mara muda mfupi tu yule mama yuendelea kulalamika lalamika, wamekuja watu 10 kwa Daud alayhi salatu wassalam, watu 10, na kila mmoja akawa anatoa dinar 100, anamwambia Daud, hii ni sadaka yangu, hii ni sadaka yangu, hii ni sadaka yangu, mpaka ikafika watu 10, bimaana dinar 1000. Daud alayhi salatu wassalam akauliza watu, nyinyi mbona mnatoa hizi sadaka? Ni kitu gani nawafanya mtoe sadaka? Wakasema sisi tulikuwa tunasafiri toja huku, boti tuliokuwa tusafiria majini lilipasuka, ikawa maji yaingia yaingia. Baadaye kuna ndege amekuja akatuangushia nguo iliyoshonwa na shanga, ile nguo tukazibia lile boti na tukasema, Allah, iwapo utatunusuru tufike salama tunapoenda, kila mmoja wetu atatoa sadaka ya dinar 100. Na saa hii tumekuja kutimiza ahadi tuliyompatia Allah. Hapo ndipo Daud akachukua dinara 1000 akampatia yule mwanamke, akamwambia, Mola wako aliyokuwa yuweza kukuruzuku ardhini amekuruzuku pia baharini. Kweli haya maneno unayoyasema anastahiki kuambiwa Mola wako? Fahamu ya kuwa kuna mtihani isipokuwa una kheri ndani yake. Unachotakiwa wewe tu ni uwe na subra na uwe ni mwenye kuvumilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya kwa hadithi ya Saad radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ala u'jibukum, je nisiwashangazeni, je nisiwashangaze nyinyi, nisiwashangaze. Innal mu'mina idha asaba khairan hamida Allah wa shakar, hakika mu'min akipata zuri anamuhimidi Allah na kushukuru. Wa idha asabathu musibatun hamida Allah wa sabar, na hali kadhalika akipatwa na msiba anamuhimidi Allah na anasubiri. Falmu'minu yu'jaru ala kulli shay'in hatta al-luqmata yarfa'uha ila fihi, mu'min analipwa kwa kila kitu mpaka tonge analoliinusha kulitia katika kinywa chake yualipwa. Kwa hiyo ndio jambo la ajabu kwamba kila wakati mu'min yualipwa kwa hali yoyote ile, ukiwa katika mitihani uko katika malipo. Wallahi mara nyingine tukiona subra ina neema gani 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 kubwa, utashangaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hata acha mu'min kutahiniwa na kupewa mitihani mpaka siku ile atatembea juu ya ardhi hana madhambi. Ni nani ambaye kwamba hana madhambi? Kumbe ile njia ya kutahiniwa pia ni hatua ya kwanza ya sisi kufutiwa madhambi. Ndio akasema la yazalu almu'minu walmu'minatu, Allah tabaraka wa taala hataacha kumtahini mu'min wa kiume wala wa kike, fi nafsihi wa malihi wa waladihi hatta yalqa Allah wa ma alayhi khati'a. Atatahiniwa kwa nafsi yake, kwa magonjwa, maradhi, matatizo, ulemavu, huoni, husikii, hutembei, huongei. Atatainiwa kwa watoto wake, atatainiwa kwa mali yake. Mitihani hii itaendelea mpaka ukutane na Allah hauna madhambi. Fa inna Allaha yabtalina liyumahisana ani dhunub, Allah anatutahini ili atuchuje, kutuweka mbali na kutusamehe madhambi tuliyokuwa nayo. Nimefurahi sana niliposikia kisa kimoja, shekhe wangu mmoja anasema kuna baba ameozesha watoto wake wawili, mabinti zake wawili ameozesha. Binti yake mmoja mume wake ni mkulima, yualima shamba apande, shamba apande kisha avune. Na binti yake wa pili ni mwenye kutengeza hivi vidude vya udongo, vidude vya udongo yatengeza. Sasa siku hiyo baba amesafiri kwenda kukutana na binti wake wa kwanza ambao kwamba mume wake ni mkulima. Amemaliza kukutana naye, binti anamwambia baba, wewe ndo mzazi wetu, tafadhali mume wangu amechukua mkopo ya kupanda shambani mbegu, amepandisha vizuri, tuombee Mungu mvua inyeshe ili apate kumea mimea yake, tuuze tufarijike. Akaambia sawa mwanangu, inshallah nitaombea Mungu. Akatoka kwa huyo akaenda kwa binti sasa yule ambaye kwamba mume wake yatengeza vidude vya udongo vile, majiko ya udongo, vitu vya udongo vile. Basi walipomaliza kuonana, Yule binti amwambia tena babake, ewe babangu, mume wangu amechukua mkopo wa kufanya biashara hivi vitu, sasa naomba uombe Mungu mvua isinyeshe, jua liwe kali hivi ili vikauke vizuri auze, ili vikauke vizuri auze. Basi akamwambia sawa inshallah. Aliporudi kwa mke wake, mke amuuliza, vipi hali ya watoto wetu wanaendeleaje? Anamwambia mke wake, mvua ikinyesha sema alhamdulillah, na isiponyesha pia sema alhamdulillah. Mke ashangaa, kwa nini ikinyesha nasema alhamdulillah na isiponyesha nisema alhamdulillah? Kwa sababu ikinyesha kuna wengine watafurahika, mimea yao itamea vizuri, na isiponyesha kuna wengine watafurahika, viungu vyao vitakomaa na vitashikana vizuri. Tunatakiwa kwa hali yoyote sisi tumshukuru Allah na tuseme alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Namaliza na mashairi haya kwa khutba yangu ya kwanza. Yajri alqada'u wa fihi alkhairu nafilatun limu'minin wathiqin billahi la lahi. Yajri alqada'u wa fihi alkhairu nafilatan limu'minin wathiqin billahi la lahi. In ja'ahu farahun aw nabahu tarahun fil halatayn yaqulu alhamdulillah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ikiwa hautakuwa ni mwenye kusubiria, fahamu ya kuwa peponi hautaingia. Ikiwa hautakuwa ni mwenye kusubiria, fahamu peponi hautaingia, kwa sababu Allah asema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawataipata pepo isipokuwa wale waliokuwa wakisubiri. Hata malaika wakiingia peponi watawaambia walioko peponi, salamun alaikum bima sabartum, amani iwe juu yenu kwa subra mliokuwa nayo. Hata Allah anasema katika Qur'an, wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, na malipo yao kwa ile subra waliokuwa nayo ni janna na harir. Hata Allah anasema tena katika Qur'an, ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru, hao watalipwa magorofa kwa subra ambao kwamba walikuwa nayo wao. Allah tena akasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-sala inna Allaha ma'as sabirin, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah akasema tena, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hizi ni aya zote za kumpatia faraja yoyote aliyokuwa na matatizo, awe na faraja na afurahike na awe na furaha ya kuwa Allah yompenda, awe na furaha ya kuwa yuko pamoja na Allah, awe na furaha ya kuwa amepewa bishara na Allah, awe na furaha ya kuwa malipo yake ya subra ni makubwa. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, si lengine wanalipwa wale wenye kusubiri malipo yao bila ya hisabu kabisa. Qila yu'tuna ataan kathiran awsa'u min an yuhsaba au yuhata bihi, wanapewa malipo makubwa ambayo kwamba haiwezekani kuhesabiwa au kuweza kukusanywa sehemu moja, malipo makubwa sana. Kwa nini Waislamu nimetoa mada hii? Kuwapatia faraja wenye mitihani. Ni kisa kimoja ambacho kwamba si nimesikia, si nimeambiwa, nimeona. Na kwa wale ambao kwamba wafuatilia mitandao itakuwa washagundua ni kisa gani nakusudia. Nimetoka juzi Tanga, nimekutana na baba mmoja yuko na mtoto wake ana mtihani, saa hii ni miaka 15, yuko ndani ya huo mtihani, si umri wa mtoto ndo yuko ndani ya huo mtihani. Maanake huo mtihani umemwanza mtoto akiwa na miaka 3, sasa hii mtoto na miaka 15. Mtoto huyo haoni. Lao ingekuwa haoni yasikia, Babake kidogo angemwambia mtoto wangu nakupenda, lakini pia ni kiziwi, hasikii. Lau ingekuwa basi haoni hasikii, waweza kuongea yeye amwambie babake, babangu mimi nakupenda. Wazazi wanajua ni furaha gani mzazi yopata pindi mtoto wake yomwambia mimi nakupenda, lakini pia kuongea haongei, haongei, hasikii, haoni. Na ulizeni swali, vipi atakomunicate mtoto na mzazi wake? Lau ingekuwa yuwaona, baba angemfanyia ishara akaelewa babangu yeye aniongelesha nini. Lau ingekuwa yasikia, baba angemwambia akaelewa babake yamuongelesha nini. Lau ingekuwa basi yote hana mawili, lakini yuweza ongea akasema hapa mgongoni nawashwa, hapa mgongoni niko, mguuni niko hivi, kidogo ingekuwa faraja. Lakini haoni, hasikii, haongei. Kuna tofauti gani kuwa na mtu huyu na kuwa na maiti ndani ya nyumba? Tofauti ni nini? Kitu chengine, hatembei, pale alipo ndipo alipo, hivyo hivyo. Tofauti ya huyu na maiti ni nini kuwa naye ndani ya nyumba? Na leo vile roho ziliko za ukatili, mtu si ajabu kumuua mtoto wake kwa mateso haya, lakini anavumilia na mtoto wake miaka 15 yuko na yeye. Jiulizeni swali, mimi na wewe nani na msiba kama huu? Pale utakapojua mitihani ya wenzako ni mizito kiasi gani, utafahamu kweli wewe hauna mtihani kabisa. Kweli wewe hauna mtihani kabisa. Anasema hadithi iliyopokewa na Abi Musa radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wa Allah tabaraka wa taala, idha mata waladu al-abdi qala Allahu limalaikatihi qabadtum walada abdi فيقولون نعم، فيقول قبضتم ثمرة فؤادي، فيقولون نعم، فيقول ماذا قال عبدي، فيقولون حمدك واسترجع، فيقول الله تعالى ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. رواه الترمذي. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtoto wa mtu, mtoto wa mja akifa, Allah anawauliza malaika, mumechukua roho ya mtoto wa mtu fulani? Wanasema ndiyo. Mumechukua tunda la moyo wake? Wanasema ndiyo. Je, mja wangu baada ya kupata huu mtihani amesema nini? Amesema alhamdulillah, kisha akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapo Allah anasema mjengeeni nyumba, si mjengeeni nyumba si mjengeeni nyumba Nyali, wala si mjengeeni nyumba Dubai, wala si ati mjengee nyumba Amerika, London, Canada, Australia. Mjengeeni nyumba peponi. Ni sehemu gani nyumba yake iko sawa na nyumba peponi? Nyumba inajengwa peponi, mchanga wake ni zaafarani na miski. Block za nyumba ni dhahabu na fedha na zabarjad na yakut. Plasta ya nyumba ni miski. Wewe nyumba hiyo utaiona wapi hapa duniani? Ukijua malipo ya shida unazopata, bila shaka utamshukuru Allah kwa kuwa yeye amekupatia shida. Subhana man yabtali unasan ahabbahum wal bala'u ata'u fasbir libalwa wa kun radiyan fa inna hadha huwa ad-dawa'u sallim ila Allah ma qadahu wa yaf'alu Allahu ma yasha'u. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا الخير فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت وحسن الختام عند الموت ونطق الشهادة في الموت وقول الثابت بعد الموت. اللهم اغفر لنا هزلنا، اللهم اغفر لنا جدنا، اللهم اغفر لنا خطأنا أخطاءنا، اللهم اغفر لنا عمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمنا.